Habari za wakati huu wapenzi wasikilizaji wa Mbugi TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Ijumaa ya Mabadiliko. Leo nataka tuzungumze moja kwa moja, swali moja rahisi sana. Tunaishi kweli au tunasubiri kuitwa? Tunasubiri nini hasa kabla hatujaanza kubadilika? Tunasubiri kazi bora au elimu zaidi au ruhusa kutoka kwa watu wengine? Wakati mwingine tunatumia maisha yetu kusubiri bila hata kufahamu kwamba wakati unaenda au muda unapotea. Tuzungumzie pia kufikiri kwa kina. Kama ni Ijumaa, basi wiki imeisha. Je, kuna kitu chochote ulichokianzisha wiki hii au ilipita tu kama nyingine zote? Kama huwezi kujibu hilo swali kwa uhakika, basi kuna haja ya kujitafakari sana. Tunaishi maisha ya nitasubiri kesho, lakini kesho haitakuja ikiwa leo hatujafanya kitu. Kujitathmini. Wengi wetu tunajua ndoto zetu, lakini hatuzifanyii kazi. Kila mtu ana sababu. Sina muda, wengine sina msaada, na wengine pia wanasema sina fedha. Lakini hebu fikiria mtu mmoja anayefanya kazi masaa 12 kwa siku, anajifunza jioni na bado anaanzisha kitu kidogo pole pole. Utofauti ni mmoja tu, mtu huyo ameanza. Je, wewe umeanza? Kutoka kwenye maelezo kwenda kwenye hatua. Hatua ndogo kila siku ni bora kuliko mipango mikubwa isiyoanza kamwe. Watu wengine wana mipango, wana mpango wa siku. Siku moja nitafanya, lakini hiyo siku moja haiji. Ijumaa kama hii ni nafasi, ni kama checkpoint ya maisha. Unapiga break kidogo, unaangalia wapi umetoka na wapi unaenda. Hapa nitakupa mfano halisi wa mabadiliko. Hebu twende kwa mfano wa Alima. Alima alikuwa na kipaji cha kupika. Aliwahi kuanzisha ukurasa wake wa Instagram, akawa anapika chakula. Lakini aliwahi kusikia mtu mmoja akimcheka kwenye comment. Akaacha kupika. Miaka miwili imepita, lakini kila wiki Alima anasema nitarudia tena kufanya ile ile kazi yangu ya kupika. Swali, kwa nini tunaruhusu maneno ya watu wa nje yatuondoe kwenye njia yetu? Leo nakupa mbinu tano rahisi sana, hazihitaji pesa nyingi wala mtu kukuangalia, zaidi zinakuhitaji wewe mwenyewe. Mbinu ya kwanza, andika malengo yako matatu kila Ijumaa. Yawe mafupi, rahisi na yanayotekelezeka. Mbinu ya pili, tenga saa moja kwa siku kujifunza kitu kipya. Mfano, unaweza kujifunza kwa kupitia YouTube au vitabu vya bure vinatosha. Na pia hii nitakupa mfano, kama unakumbuka kipindi tu, yani enzi za shule, mwalimu anakuambia angalau isipite siku hata moja hujaingiza kitu chochote kichwani. Itakusaidia pia kutunza kumbukumbu. Mbinu ya tatu, epuka kukaa na watu wanaokufanya ujione huwezi. Hii ikiwa na maana ya kwamba ukaribu mbaya ni sumu kwenye maisha yetu na mafanikio. Mbinu ya nne, jisikie huru kushindwa. Ikiwa na maana ya kwamba kushindwa si mwisho, bali ni mwanzo wa njia mpya, na pia kushindwa inakupa fursa mbalimbali za mafanikio. Mbinu ya tano na ya mwisho, ondoa vitu visivyo na mchango katika maisha yako. Aidha mitandao, marafiki wa porojo, kumaanisha kwamba wale wanaopenda sana umbea na mambo yanayokuvuta nyuma. Haya, kusimama na kuamua. Tunakubali kila kitu kinachotokea bila kuuliza. Je, hii ndiyo njia yangu?
Unapojikuta unarudia mambo yale yale kila wiki, basi ujue kuna kitu hakiko sawa kwako. Ijumaa hii simama, jiulize kitu gani kimoja nikibadilishe leo, maisha yangu yataanza kubadilika. Ijumaa hii simama, jiulize kitu gani kimoja nikibadilishe leo, na sio kusema kwamba maisha yangu yataanza kubadilika wiki ijayo. Changamoto kwa msikilizaji. Sasa nakupa changamoto. Kabla hujalala leo, chukua daftari na andika. Kitu gani kimoja nataka kubadilisha? Je, nitaanzaje na nitafanyaje kesho? Kisha anza bila maneno mengi na bila kusubiri ukamilifu. Na pia napenda kuhitimisha kwa kusema, maisha sio ya kusubiri nafasi nzuri, ni ya kutengeneza nafasi hizo kwa kutumia kilicho mkononi leo. Kwa hiyo Ijumaa hii badala ya kusema nitafanya, sema nimeanza. Na kama kuna siku nzuri ya kuanza, basi ni leo. Kumbuka, mabadiliko hayaji kwa nguvu ya ghafla, bali kwa maamuzi madogo yanayojirudia kila siku. Tuanze leo, tuendelee Ijumaa nyingine. Ulikuwa nami Nasma Ibrahim. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.